Katika kuendeleza kutekeleza azma yake, serikali ya awamu ya tano imeamua kuendelea kubana matumizi yasiyo ya lazima na kuelekeza rasilimali nyingi katika shughuli za maendeleo ya nchi.
Mambo vipi mfuatiliaji wa Bill Media? Ikiwa ni wakati mwingine tena tukikutana kupitia chaneli yetu hapa hapa ya Bill Media. Tunakuletea habari ambayo sio nzuri, ila tunabidi tuiwasilishe. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anasikitika kutangaza kifo cha Mheshimiwa Mhandisi Dr. Katibu Mkuu Kiongozi Mheshimiwa Balozi John William Kijazi kilichotokea tarehe 17 Februari 2021. Na nukuu barua ambayo imeandikwa na Mheshimiwa Rais inasomeka kama ifuatavyo: Taarifa kwa vyombo vya habari, Ikulu Dar es Salaam. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari John Pombe Magufuli anasikitika kutangaza kifo cha Katibu Mkuu Kiongozi Mheshimiwa Balozi John William Kijazi kilichotokea leo tarehe 17 Februari 2021. Mheshimiwa Balozi Kijazi amefariki dunia majira ya saa 3:10 usiku akiwa katika hospitali ya Benjamin Mkapa jijini Dodoma alipokuwa akipatiwa matibabu. Taratibu za mazishi ya marehemu Balozi John William Kijazi zitatangazwa baadaye. Mungu amweke mahala pema peponi. Amina. Gerson Msigwa, mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais, Ikulu Dar es Salaam, tarehe 17 Februari 2021. Sasa hiyo ni taarifa mbaya kwa taifa la Tanzania, ukizingatia ni leo tu tumetoka kupokea taarifa za msiba wa makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar, hapa namuongelea Maalim Seif Hamad, kilichotokea leo hii tarehe 17. Tarehe 17 hiyo hiyo itakuwa unforgettable. Hii ni baada ya kumpoteza kiongozi mwingine mkubwa kabisa ama kiongozi wa ngazi ya juu kabisa nchini Tanzania. Hapa anamwongelea Mhandisi Kijazi. Nini wadhifa wa Kijazi ama ni upi wadhifa wa Balozi Kijazi? Balozi Mhandisi John William Albert Kijazi ni ashaye kushika nyadhifa tofauti tofauti nchini Tanzania, hii ikiwemo ubalozi. Ameshakuwa mwakilishi wa Tanzania nchini India, pia nchini Singapore, Sri Lanka, Bangladesh na Nepal kuanzia miaka ya 2007 mpaka 2016, na hivyo kumfanya kuwa mkuu wa mabalozi wote wanaowakilisha Tanzania nje ya nchi. Kabla ya kuwa balozi, Mhandisi Kijazi alikuwa katibu mkuu Wizara ya Ujenzi na baadaye Wizara ya Maendeleo ya Miundombinu kuanzia mwaka 2002 mpaka 2006. Baada ya kuteuliwa kuwa balozi ndani ya Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa na hatimaye kupangiwa kituo cha New Delhi, India. Kati ya mwaka 1996 hadi 2002, Mhandisi Kijazi alikuwa mhandisi mwandamizi ujenzi barabara ndani ya Wizara ya Ujenzi kabla ya kupandishwa cheo na kuwa mkurugenzi wa barabara za mikoa ndani ya wizara hiyo hiyo. Balozi Mhandisi Kijazi yeye ni msomi ambaye alipata shahada yake ya kwanza ni shahada ya science ya engineer, yani civil engineering katika chuo cha University of Dar es Salaam ama chuo kikuu Dar es Salaam. Pia akapata Masters of Science in Highway Engineering huko nchini Uingereza. Ikumbuke kuwa Balozi William Kijazi hadi uteuzi wake ama aliteuliwa kuwa katibu mkuu kiongozi mnamo March 2016. Hii ni baada ya Mheshimiwa Daktari John Pombe Magufuli kuingia madarakani na hivyo kumteua kuwa kiongozi katika hadhi ya juu kabisa serikalini, yani kiongozi mkuu ama kiongozi mkuu, katibu kiongozi mkuu ambao amehudumu mpaka sasa kwa takriban miaka 5 kama sio 6. Balozi Kijazi atakumbukwa kwa mengi, ikiwa ni pamoja na ujenzi wa taifa hili, ambapo kama wazifa wake anavyoeleza ashe kutumikia katika sekta mbalimbali nchini Tanzania, na alikuwa mwadilifu katika kazi zake kupitia sekta mbalimbali ambazo ashaye kuhudumu. Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Amina. Pia Watanzania tukumbushane kumrudia Mungu na kuomba, kwa sababu vifo vimekuwa vingi sana na vya kushtukiza. Usisahau kusali ama kumwomba Mungu. Mpaka muda na wakati mwingine, kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha turn on notification ili uwe wa kwanza kupata jumbe zetu pindi zinapokuwa zinarushwa hewani. Mpaka muda na wakati mwingine, bye.